Wataalamu wa masuala ya elimu wameikosoa amri ya Wizara ya Elimu ya kutaka vyuo vikuu visajili wanafunzi wote bila kubagua, haswa wale ambao hawajalipa karo. Kulingana na msomi Kennedy Echesa, iwapo wanafunzi wataripoti bila hela, shughuli za elimu huenda zikasambaratika. Safina Achieng' Ouma ana maelezo zaidi.
Katika chuo kikuu cha Machakos, Alvin Amenya ana bashasha isiyokuwa na kifani anapojiunga na wanafunzi wenzake kuanza mwaka wake wa kwanza wa masomo. Picha tunayoiona leo ni tofauti sana na ile iliyoangaziwa siku chache zilizopita, wakati kijana huyu alikosa matumaini baada ya kuwekwa kwenye kategoria isiyowiana na mapato ya familia yake chini ya mfumo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu.
I was wrongly placed in band 5, which was a bit unable for my family to meet the fees that was required, but I have appealed to be placed in a more favorable band.
Anaposubiri matokeo ya ombi lake, ana afueni kwamba amekubaliwa kuingia chuoni.
I was admitted without paying any amount of cash since the VC had talked to me and told me to just to come and admit.
We hope this directive is not going to have an impact to the serious impact to the university.
Maelfu ya wanafunzi kutoka jamii maskini kama Alvin wataripoti chuoni kufuatia amri ya Wizara ya Elimu kutaka vyuo vikuu visajili wanafunzi wote bila kubagua wale ambao hawajalipa karo, amri anayokosoa mtaalamu wa masuala ya elimu Kennedy Echesa.
The students who have not been given the amount they're supposed to pay and who have not been funded by government so far will need some basic commodities, basic necessities, the necessities without which they cannot be in a good position to attend class. And it will compromise quality in terms of the lecture delivery because the universities will not be in position, one, to buy the necessary academic material to support tuition programs.
Echesa ametaka marekebisho ya haraka kufanyika katika mfumo huo mpya.
The means testing instruments first were selected or were identified without stakeholder involvement, and the stakeholder here being the parents, stakeholder being the students, stakeholder being the universities themselves.
Aidha, amedokeza kuwa mfumo huu haupanii kupunguza mzigo wa karo kwa wazazi kutokana na idadi ndogo ya wale waliowekwa kwenye kategoria za wanaohitaji msaada zaidi ikilinganishwa na wale wanaotarajiwa kuchukua mzigo mkubwa wa gharama ya elimu yao. Safin Achieng' Ouma, Runinga.